Karibu.
Asante.
Naam, jitambulishe kwa majina, mtazamaji wa DSS TV akufahamu.
Naitwa Hussein Godfrey Mwiga almaarufu Smoji.
Okay. Naam. Wewe ni mwalimu wa sanaa. Tupate stori fupi kutoka toka umeanza kufanya masuala ya sanaa na mpaka leo hii.
Sawa sawa.
Naam.
Kabla ya kuingia kwenye uigizaji nilikuwa ni msanii wa kufanya maigizo ya jukwaani, ndiko nilikoanzia wakati bado niko shule.
Ah, okay. Naam.
Lakini nilipohitimu kuingia katika mishemishe zangu za kawaida, nikakutana na watu mbalimbali.
Mm. Okay.
Na hapo ndo harakati za uigizaji zilipoanza rasmi sasa.
Aha.
Na mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa anaitwa Elias Sanga,
Elias Sanga.
maarufu kama Mgumu.
Mgumu.
Ndo mwalimu wangu wa kwanza kabisa kwenye sanaa ya uigizaji.
Huyu bwana Mgumu huyu mwenyewe huyu.
Ndio.
Okay.
Na ilikuwa ni 2000 na kama sio 2006, no, sio 2006, 2004 5 hivi hapo.
Okay. Sawa.
Basi ndo maisha mengine ya kisanaa sasa yakaanza pale. Kwa hiyo baada ya yeye alivyoondoka, nikawa nafanya harakati kukutana na walimu tofauti tofauti, hatimaye mpaka na mimi nikajikuta
Okay. Ulikuwa na wewe legend tena bado wakati ulikuwa mwanafunzi.
ndio.
Naam. Mpaka sasa umecheza filamu ngapi?
Za kwangu mimi mwenyewe au pamoja zote na nishi
Yaani ambazo umeshiriki za kwako mwenyewe.
ni zaidi ya 10 na
Okay. Na zenyewe matokeo yake yakoje? Kwa sababu Tunduma wanasema wasanii bwana wapo tu wanapoteza muda, filamu wanafanya lakini hazitoki na haziingii sokoni, zinabaki tu kapuni. Hili likoje?
Aisee, kwa mimi namshukuru Mungu.
Mhm.
Kila kazi ambayo nimefanya inakuwa na mwitikio.
Okay.
Watu wanaielewa na inafika.
Okay.
Kwa sababu ukifika sehemu kama watu wameanza kukukubali na kukuelewa na kile unachokifanya wanakielewa, ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Mhm. Okay. Upande wenu madirector, changamoto huwa mnazipitia wapi? Mnakutana na changamoto ambazo unaona yani director bwana inakuwa ni kazi sana kwenye masuala ya movie?
Changamoto ni kubwa.
Mm.
Ni pindi pale unakuwa umeshaandaa kasti zako, sasa mnataka kuingia location, alafu zile kasti ambazo umeziandaa hazifiki kwa muda ambao mmekubaliana, au imefika siku ambayo sasa ndio mnatakiwa muingie location, mtu anakupigia simu kwamba naumwa.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa inabidi tena uanze kupanga, upangue tena uanze kupanga tena kasti. Na unakuta sasa wale ambao wapo hawakizi vigezo ambavyo vinahitaji kushiriki katika filamu.
Mhm.
Kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto kubwa.
Okay. Watu wengine wanasema madirector ni watu hatari sana, yani mpaka familia na jamii kwa ujumla wanasema madirector ni watu ambao unapokuwa na watoto wa kike location huwa ni watu ambao huwa mnapenda kuwatumia hawa mabinti, na mpaka familia zingine wanasema mimi mtoto wangu sitaki aigize na nini. Hili lina ukweli kiasi gani?
Nafikiri tu ni elimu bado haijafikia vizuri, lakini sanaa tunaofanya ni kazi.
Mhm. Okay.
Na ndio maana unakuta kuna watu wanasomesha, kuna watu wanafanya mambo mengi kupitia sanaa.
Mm.
Shida inakuja tu ni kwa hao mabinti zao ndio wanakuwa hawana misimamo.
Aha.
Ya, akishaingia kwenye sanaa, unajua mapenzi yapo tu.
Aha, okay.
Na sio kwenye sanaa tu. Kama yapo kanisani itashindikana kwenye sanaa.
Naam. Tena huko ndo mnakuwa mmejiachia. Naam.
Kwa hiyo mapenzi yapo tu.
Mm.
Shida inapokuja ni kwamba wenyewe wanaingia pale kama kujiegesha tu, kwamba anaaga nyumbani na kwenda kwenye sanaa, lakini sio lengo lake.
Okay. Mhm.
Kwa akitoka kwenye sanaa anapitia kwenye mambo yake mengine. Unakuta mmekaa kambini wiki moja, wiki ya pili anaongeza yuko kwa mtu wake, lakini nyumbani kaaga yuko kambini na mama anajua yuko kambini.
Okay.
Kwa shida ndio inapoanzaga hapo.
Na kuna siku nakumbuka tulikuwa tunashuti movie fulani hivi na tulikuwa tumewadirect wasanii wanaendelea kucheza ile sini, alafu tukakuta mtu ambaye ameaga kwamba ameenda nyumbani, alafu akapita mbele ya kamera, alafu bahati mbaya amepita mbele ya kamera, Nguo hazipo mwilini zingine sasa.
Nyumbani. Eh,
Naam. Hizo ni changamoto ambazo zinapatikana upande wenu.
ndio.
Soko lenu liko wapi kwa sasa kwenye masuala ya filamu?
Unajua kitu kinacholeta shida ni sisi huku watu wa mikoani ambao wanasema ni wepesi sana wa kufanya kazi, ila ni wavivu sana wa kutafuta masoko.
Mm. Okay. Aha, okay.
Kwa hiyo shida ndipo inaanzia hapo. Kwa hiyo soko bado halijakaa vizuri kwa upande wetu, lakini nina imani one day mambo yatakaa kwenye mstari, na ndio maana sasa hivi tunasambaza wenyewe tu door to door.
Mm. Okay. Ah, okay. Na ile malipo yake yakoje hii ya kusambaza wenyewe na badala ya kuuza ile filamu nzima, lakini unaisambaza mwenyewe ukiwa nayo una kopi zako mkononi?
Mimi nahisi ya kusambaza mwenyewe ina advantage fulani kubwa tu, kwa sababu hauzi kazi yako, utaendelea kutoa siku hadi siku vile utakavyokuwa unahitaji wewe, lakini ya kuuza ni tayari unauza hatimiliki.
Mm. Aha.
Ina maana huwezi tena kufanya kitu chochote.
Okay.
Kama utatoa, ina maana jela inakuhusu.
Ah, okay, sawa.
Kwa sababu ni kazi ya mtu tayari.
Aha.
Ndio.
Kipato kinapatikana ambacho unaona kinakuwa ni moyo wako na wewe unalizika kwamba hiki kitu unachokifanya kiko sawa.
Moyo hujawahi kuridhika kiukweli.
Mhm. Okay.
Ni moyo kukaa tu kabisa useme nimeridhika, haujawahi.
Mm. Mhm.
Hata uwe na mabilioni, lakini unahitaji tena kutafuta.
Okay.
Lakini kile ambacho kinakidhi kwamba watoto wanakula, wanavaa, wewe mwenyewe unafanya mipango mingine, kinatosha. Kwa sababu ndio kazi yako hiyo ambayo kiwango chake kinaruhusu hapo.
Okay. Kwenye mambo yako ya sanaa ushawahi kukutana na changamoto ya kifamilia kwa mke hapendi kile unachokifanya, watoto hawaelewi unachokifanya, wazazi hawaelewi unachokifanya, wanaamini unafanya labda ni uhuni. Ishawahi kukuta kitu cha namna hii?
Sana tu.
Upande upi? Upande wa familia kwa maana ya mke na watoto au upande wa wazazi?
Kote kote.
Mhm.
Kwa sababu masuala haya ya kuigiza moja kwa moja, kuna watu walikuwa wanafanya wakati niko Kigoma.
Okay.
Na wakati huo mimi nilikuwa nasoma shule za aina mbili.
Mm.
Yaani naingia madrasa, nikitoka shule ya kizungu natakiwa niende madrasa.
Aha. Okay.
Sasa kuna sehemu ambayo ni njia ya kwenda madrasa, ndio kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi yao pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana, nachungulia madirishani, yani kwamba hawa jamaa wanafanya nini.
Yeah.
Lakini siku hiyo sasa sikwenda madrasa.
Mhm.
Alafu kukawa kuna tatizo limetokea nyumbani, inatakiwa mimi nipeleke taarifa kwa mjomba.
Mhm.
Wanakuja madrasa wanakuta mimi, mshe wangu akawaambia kwamba huyu ana siku kama tatu hivi hajaonekana hapa.
Okay. Hapa, okay.
Nilitafutwa, nilivyopatikana nilichezea sana.
Mhm. Hiyo show yake.
Ilikuwa nzuri.
Yaani kosa lilikuwa la 2000 ukapewa kichapo cha laki. Hawa wazee wetu bana ni hatari. Yaani ni watu ambao nani lakini liliisha hilo.
Liliisha na likapita.
Na.
Ingawa unajua kitu kikishaingia ndani ya moyo kukitoa inakuwa ni kazi sana.
Mhm.
Nilikaa kama wiki siku nikabadilisha na njia, kikaisha, lakini nikawa siku moja moja hivi unachungulia ndo naingia madrasa, yani hivyo mpaka hatimaye nikaja nikaondoka ndo kuja huku.
Haya, kile kichapo cha laki kikaisha. Mhm. Mm. Okay.
Mamangu alikuwa hapendi kwa sababu mimi katika upande wa maza ni Islamic, upande wa dingi ni Mkatoliki, Roman, ina maana Mkristo.
Okay. Okay. Aishi hatari. Wote washika dini hao hatari.
Kwa hiyo alikuwa hapendi, lakini namshukuru Mungu baada ya kuona kazi zangu akakubali.
Mhm.
Babangu ni mtu ambaye ananipa sana support.
Okay.
Kwa sababu unajua ikifikia stage yeye mwenyewe anakuchukua na kupeleka kwenye media, yani amekubali.
Mm. Ameshakubali huyo, kishaeleweka tayari.
Kasha ile ni mtu ambaye yani katika family
Mm. Yeye anafanya vizuri.
kanipa support kubwa.
Wakati umefikia wakati wa kuoa, nadhani ulikuwa umeshaanza sanaa kitambo.
Ndio, ndio.
Wakati unaoa, ulipata mke ambaye anakubali hicho unachokifanya?
Mapenzi ni ugonjwa, alafu mapenzi ni upofu.
Mhm. Okay.
Wakati mimi nikishakuwa na mtu huwa napenda kuwa mwazi. Nilimueleza kazi ninayofanya na alikubali. Lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kuishi, akawa anahisi kwamba Simpi sana mahitaji yake kutokana na muda mwingi niko kambini, natoka kambi hii naingia kambi hii, akaona mbona kama hii sanaa imekuwa ndo mke wake kuliko mimi.
Ah, ah, okay.
Kwa hiyo alianza complain, lakini alivyoanza complain nilimwelimisha na nikamweleza hiki ndo kipaji changu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akatokea akanishawishi kuweza kukiacha.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu alielewa na anaelewa mpaka sasa hivi, na ni mtu ambaye kazi yangu mpya ikitoka, mkaguzi wangu wa kwanza ni yeye.
Mhm. Ah, okay. Okay.
Kwamba hii umezingua, hii sawa, hata iwe ni nimefanya tu kudirect mimi sijacheza, lakini atanipa majibu ambayo yako sawa.
Mhm. Okay. Sasa hivi kwenye swala la mahusiano kumekuwa na changamoto sana. Kuna watu ambao wanaamini wanasema kuna sehemu mimi nilikosea kuoa. Hiki kitu wewe kisha kukuta ukajuta ukasema huyu mke mbona kama nilikosea hapa, huyu mbona hakuwa type yangu, huyu mbona kama mimi na yeye hatuendani. Ishawahi kukuta hiyo?
Lakini sio kwa sasa.
Aha. Ulishaikuwa kwenye mahusiano ya kwanza yakavunjika, ndoa ya kwanza ikavunjika, alafu ikaja ya pili.
Ndio. Ndio.
Ulifanyaje fanyaje hapo?
Unajua katika mahusiano kuna mioyo.
Mhm.
Mioyo yetu ni kama simaku baina ya moyo wa mwanamke na mwanaume.
Okay. Mhm.
So visiposhabiana hata mahusiano yanakuwa ni ya kulegalega.
Mhm.
Kwa hiyo pupa ni kitu kibaya sana.
Mhm. Pupa.
Yeah, umemuona ni mzuri anavutia, so unaweza ukatumia labda pesa au ukatumia njia yoyote ukampata. Yeye sio kuolewa,
Mhm.
alikuwa amefanya labda amekufanya kama part time tu kwamba afanye aondoke, mshikaji tu, ili muweze maisha mengine.
Eh, mshikaji tu.
Unajua kuna wanawake mwingine hata sisi wanaume tunatamani tu kuwa na mwanamke ambaye tu ukiwa naye unajisikia raha tu.
Aha. Okay.
Lakini si kwamba eti unakuwa umetengeneza naye mikakati.
Mhm. Na wakati unatoka kwenye mahusiano ya kwanza unaingia kwenye mahusiano ya pili, kwa maana unatoka kwenye ndoa ya kwanza unaingia kwenye ndoa nyingine. Yani ulifanyaje? Kwa sababu kuna wengine sasa hivi atakuwa huenda na mahusiano ambayo yalivunjika na amekaa yuko tunasema yuko dilema, anasema mi wanawake bwana wamenisumbua, siwezi kuoa. Mimi hawa wanawake bwana, basi tena nitakaa tu mwenyewe hivi hivi, nitakuwa nafanya tu kupita na kupita na kupita na kupita. Huyu mtu wewe unamshauri nini?
Hata mimi wakati limenitokea hilo nilisema hivyo.
Mm.
Nikasema sasa mapenzi basi. Kwa sababu nilimpenda sana na nafikiri alijua kwamba napendwa.
Okay. Mhm. Okay.
Ikawa ni advantage kwake yeye kuweza kunisumbua.
Mhm.
Lakini kweli nilikaa muda mrefu, lakini uhitaji.
Aha.
So ile ya kusema kwamba leo uko na huyu, kesho utakuwa na huyu, kesho kutwa na huyu, si nzuri pia, kwa sababu dunia yenyewe sasa hivi imechangamka.
Mhm.
Unaweza ukaingia huku ukajua ni salama na mkaaminishiana kwamba safi, kumbe ndio kwenye tatizo. Lakini ilinipa muda mrefu sana kukaa kufikiria, hatimaye maamuzi yalipokuja na nikafanya uchunguzi nikaona huyu yuko sahihi.
Okay. Okay. Njia gani zinatumika au umewahi kuzitumia kumpata mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako?
Ndio maana wazee wetu walikuwa wanakaa katika uchumba kwa muda mrefu sana.
Mhm.
Sio kwamba walikuwa hawana akili au vipi.
Au kwamba walikuwa hawana hisia za ule muhemuko kama tulionao sisi. Mm.
Yani I say
Mm.
mimi niwape saluti.
Mhm.
Na ndio maana hata mama zetu wameishi nao kwa muda mrefu na ndoa zao zinadumu mpaka leo.
Okay.
Kwa sababu ukikaa na mtu kwa muda mrefu, ukishamsoma tabia yake, kuna vitu ambavyo utavigundua ambavyo sio sahihi na yeye atavigundua.
Mm.
Sasa kama kuna vitu viwili, kuna wa kutarajia yule kwamba huyu ndio atakuwa wa kwangu wa ndani, alafu na yule ambaye unajua tu kwamba huyu napita tu.
Mhm.
Ni vitu viwili tofauti. Yule ambaye unapita huwezi kumshauri jambo lolote lile, na yeye wala hawezi kukusikiliza kwa sababu na yeye ameshakuchukua kwamba ni sehemu moja tu unapita.
Mhm. Mhm.
Ila kama ni yule ambaye unajua kabisa huyu Namtengeneza kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Lazima utamtengeneza kweli. Kwa kama kuna vitu vibaya ambavyo anavyo, utamwelekeza na ana uwezo wa kuviacha.
Okay. Mm.
Na ukajikuta unapata mke ambaye ni bora. Lakini kwa vijana sasa hivi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wiki kaoa, wiki ya pili ngoma imeisha.
Mhm.
Anachukua ngoma nyingine anatupa ndani.
Okay. Na pengine unawashauri nini sasa vijana, lakini na watu mabinti ambao wanaingia kwenye mahusiano siku mbili tatu yamevunjika, yani imekuwa kama sasa ni kitu cha kawaida, yani watu kuachana na kuoana imekuwa, yani unaacha huyu unaoa huyu, unamwacha huyu unaolewa pale, kimekuwa ni kitu cha kawaida. Hawa watu wafanye nini sasa ili hiki kisiendelee?
Ese, imekuwa kama fashion.
Mhm.
Yani leo ukionekana na mwanamke huyu kana uko safi, au ukionekana au binti zetu ukionekana yuko na mwanaume huyu fashion. Lakini kuna kitu ambacho wamekisahau, umri huwa ubaki nyuma.
Mhm.
Wakati unafanya yote, umri unakwenda. Na kama umri unakwenda, unapocheza kumbuka kuna kesho.
Mhm. Okay.
Sasa cha kuwashauri tu, tuache fashion. Na tukishaacha, mimi nafikiri tutapata wenzi wetu ambao watakuwa ni bora. Kwa nini nasema fashion? Ni kwa sababu leo hii mimi Smoji hapa nikiwa na mpenzi, mpenzi ambaye ninaye anajisikia raha sana kuwepo na mimi.
Mhm.
Lakini atatokea mwingine ni tofauti na Smoji, naye atamuona kwamba mbona kama yule ndio yuko vizuri kuliko Smoji, atatamani kuwa na yule.
Okay. Simoji. Mhm.
Au mimi Smoji nitaona huyu mbona kama amekuwa sio, nitatamani tena kuwa na mtu mwingine. Lakini wakati huo sio wa ndoto. Lakini mwanamke ambaye ni wa ndoto lazima utapanga naye mikakati mingi sana. Na ndio maana sasa hivi wanafanya hivyo, ni kwa sababu hawana mikakati.
Okay.
Yaani wakikutana mwanamke na mwanaume hawajawahi hata kuulizana malengo yao ni nini.
Ah, okay.
Unakuta hata mwaka unapita hawajawahi kuulizana kwamba bwana wewe una malengo gani na mimi na wewe una malengo gani na mimi.
Mhm.
Kwa hiyo wanakuta wanafanya tu yao basi, haja zao zikiisha kila mtu kwao.
Okay. Ukisikia mtu anasema Smoji bwana ni mtu wa mademu sana, huwa unajisikiaje?
Huyo anakuwa ananikosea.
Mhm.
Anakuwa ananikosea kwa sababu mimi nina heshima yangu, na ukiachana na heshima na mke wangu.
Mhm.
Kwa hiyo unaponiambia Smoji ni mtu wa mademu, so unaweza kuwa unafurahisha tu ubongo wako ili siku iende. Si unajua tunapokutana sisi wanaume tunakuwa tuna mengi ya kuongea.
Mambo mengi na.
Na shida inakujaga ni kwamba leo hii Baba Chanja ukiwa na ukaribu na wanawake hata watano, utasikia wote wale walishapita nao.
Mhm. Mhm.
Si umeshaelewa? Sasa ni kitu ambacho ndio kinaleta shida.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna wanaume wengine wanapenda sana kuongea na wanawake na kuna wanawake wengine wanapenda sana kuongea na.
Na wanaume ndio.
Sasa sisi binadamu ubongo wetu ulivyokuwa ni mfinyu, ukishagundua tu vile moja kwa moja unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu katikati.
Mm.
Kwa nini huyu na huyu wamekuwa na ukaribu?
Okay. Mhm.
Na kuna msemo wanasema wenyewe kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, lakini mimi nawaga nabisha hilo.
Na mwanaume. Aha.
Sio kila eti mwanamke ambaye yuko karibu yako basi ni mpenzi wako, no.
Ni mpenzi. Mhm.
Kuna mtu mwingine anakuja anataka ushauri kwako.
Okay.
Sasa so ushindwe kumpa ushauri kwa kuangalia macho ya watu kwamba wakiniona naye basi watahisi ni mtu wangu. Au unashindwa kwenda kuomba ushauri kwa dada fulani kwa sababu unajua wakiniona naye basi wana mengi ya kuongea. Ndipo shida inapokuja hapo.
Okay. Kuna mtu mwingine anasema, mimi nikiandaa stori yangu mimi Smoji hawezi kunidirect bwana. Smoji sio director wala sio mwalimu. Huyu unamwambia nini? Ndio umekutana naye anakusema na umekaa hapo, labda ulikuwa unapita lakini unakuta mtu anatamka maneno ya namna hiyo. Huwa unajisikiaje?
Kibinadamu, akili kisha kutana na jambo ambalo ni la kushtukiza, moyo huwa unachukua action ya kupanic.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa subra. Ukiwa na subra unaweza kufanya kitu ambacho ni kizuri sana na kumuelimisha yule. Kwa sababu mimi leo hii ni mwalimu, lakini sio wote kwamba wananikubali wasanii wa Tunduma.
Mm. Mhm.
Wapo ambao wananikubali na wapo ambao wananiona mimi wa kawaida.
Okay.
Ambao wananikubali ndio nimewakumbatia, tuko pamoja.
Mhm.
Wale ambao nahisi kwamba hawahitaji ushauri kutoka kwangu, basi nami nawaacha wafanye yao. Kwa sababu huwezi kumforce mtu awe akukubali na kati tumaini la kukubali halipo.
Okay.
Utakuwa ni sawasawa unacheza tu.
Okay.
Kwa hiyo nikimkuta mtu wa namna hiyo, nitampa ushauri tu.
Mm.
Kwa sababu hata marehemu Kanumba alipokuwepo, sio watu wote walikuwa wanamshirikisha.
Mhm.
Japo tulikuwa tunaamini kwamba alikuwa ni best, the best, lakini sio kwamba eti kila filamu watu watamshirikisha.
Ni mtu sawa.
Kuna wengine walikuwa wanamuona mbovu pamoja vile vile ndio.
Vile vile na jina lake vile.
Kuna watu walikuwa wanamuona mbovu.
Okay.
Kuna watu wanaona Ray na Kanumba, bwana Ray yuko vizuri sana kuliko Kanumba. Kwa kila mtu anapenda performance ya mtu vile jinsi alivyo, au kuna director fulani, kwa sababu madirector wako wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana choice yake, chaguo lake kwamba hapa sawa, hapa si sawa.
Timu au director ambaye unaona huyu mimi namkubali kwa Tunduma. Unasema huyu naona kuna kitu anakifanya kinakuwa kiko poa.
Binafsi napenda harakati zikiwa zinaendelea, sio zikiwa zimeganda, kwa sababu zikiganda hata mimi nitapata wakati mgumu sana wa kufikiri.
Okay. Mm. Okay.
Ila zikiwa zinaendelea kuna kitu na mimi natakiwa niongeze sasa.
Mm.
Ili unajua sasa hivi kuna vijana wengi wanakuja kasi.
Okay.
Kwa ukisimama wanapita kama mshale tu.
Unajikuta wewe uko pale pale.
Pale pale afu unaona huyu vipi huyu?
Mm.
Ukija kugeuka hivi unashangaa mwingine huyo sha. Kwa hiyo
Na.
nampenda director ambaye harakati zake zinasonga.
Okay.
Yupo ni mwanafunzi wangu alikuwa nimempiga piga na yeye brush kiaina.
Mm. Okay.
Ingawa kuna dogo wangu mmoja ambaye yeye ndo mwalimu wake mkubwa.
Okay.
Yupo dogo mmoja anaitwa Sibalikile.
Okay.
Mimi binafsi namkubali kwa sababu harakati zake naziona zikiwa zinafanya nini, zinasogea.
Mhm. Okay.
Na mimi huwaga sipendi, kama nilivyosema awali, sipendi harakati zikiwa zimeganda, hususan harakati za kisanaa zikiwa zimeganda. Ndio maana mara nyingi sana najitahidi kuhakikisha kwamba sanaa inafanya nini?
Okay. Inakuwa inatembea
Ingawa kuna watu ambao wao unaipandisha juu, mtu anang'ang'ania kuishusha, lakini kwenye mafanikio hamwezi wote mkawa mna akili moja.
chini. Okay. Kuna mtu mwingine anasema mimi Simoji hawezi kunipita kwa chochote. Na nishakusikia maneno hayo. Kuna movie ambaye alikuwa kuna mtu ambaye ni director. Nilikuta siku hiyo anasema kwamba mimi Simoji sio chochote. Mimi nikisimama hapa na Simoji na wewe, Simoji mimi na wewe tukikaa hapa hauwezi kunizidi kwa chochote. Na niliona ilikuwa ni tafulani kweli siku hiyo. Iliishaje ile hivi?
Mimi binafsi sina hulka ya kujivimbisha, yani kujinyanyua, kuonyesha kwamba kile ambacho ninacho. Na mara nyingi sana huwa napenda kama mtu anataka mashindano, tushindane kwenye kazi.
Mm. Okay.
Maneno, kila mtu ana maneno.
Mhm.
Sasa maneno hayajengi, yapo.
Hata kwenye kanga pia yapo. Okay.
Ushaelewa?
Na
Sasa mimi huwaga sipendi.
mhm.
Na muogope sana mtu ambaye anajikweza.
Okay.
Amini usiamini, huyo anakuwaga hana lolote. Ila anategemea boosting.
Okay.
Huwa ana lolote. Lakini muogope sana mtu ambaye ni wa kimya.
Okay.
Kwa sababu anafikiria, anapata muda mwingi wa kufikiria.
Na umemtengeneza wewe, unaona anapita kwenye njia zako na unaona kwamba hata siku ukiwa wewe haupo, atachukua kitu chako ambacho unakifanya kwa sasa.
Wapo.
Mm.
Wapo. Lakini alikuwepo mmoja ambaye ilikuwa ni plani yangu kubwa na alikuwa tumeshapanga mikakati, lakini ya Mungu mengi, wanasema binadamu.
Mm.
Sisi tulimpenda ila Mungu akampenda zaidi.
Mungu akampenda zaidi. Mm.
Kwa sababu yule alikuwa anakuja kabisa nilikuwa namuona.
Mhm.
Lakini tumwachie aliyeko juu kwa sababu hatuwezi kupingana naye kwa sababu yeye ndio mkubwa kwetu.
Okay. Mhm.
Kwenye sanaa hii unajua kuna ni vita.
Mhm.
Kuna watu wanaingia na bunduki, visu, yani kuna complain nyingi ambazo hazionekani kwa macho ya kawaida ukiziona hivi. Sasa, mbona yule simuoni na kisu? Au mbona yuko hivi?
Lakini wapo vijana ambao nikikaa hivi mwenyewe natafakari huyu baadaye anaweza kaja, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawajui kuandika story, nimewafundisha mpaka sasa hivi wana write wenyewe.
Mm.
Nikimwachia kipindi namuona anakipeleka vile inavyotakiwa. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema nina sehemu ya kuweza kujivunia kwamba hata leo nikisema nahama Tunduma, chembe chembe zangu lazima zitabaki.
Mm. Okay. Kwa sasa kuna sokoni ambazo wewe umecheza, umeshiriki, lakini kuna huenda kuna nyingine ambayo ni ya kwako mwenyewe ambazo ziko sokoni. Yule mtazamaji wa DSS TV pia naye apate fursa hii ili atakapopita huko mtaani akikuta hiyo CD hiyo, akiichukua atakuwa amesapoti kazi ambayo umeifanya.
Sawa sawa. Kuna kazi ambayo iko sasa hivi niseme ndo ipo kisa hapa mjini inaitwa Simbilani.
Mm. Ah,
Hiyo Simbilani mimi sijacheza, ila ndo mtunzi wa story, pia ni assistant director.
okay. Mm. Sawa.
Ipo hiyo, na kuna nyingine inaitwa Sarafina.
Mm. Mm-hmm.
Nimecheza sini kama moja mle, pia ni assistant director pia.
Aha.
Ni hizo ndo mpya ambazo kwa sasa zipo zinatembea kitaani.
Okay. Sawa. Na mtu akisema bwana, mimi nina malengo au fulani hana malengo, hivi anakuwa na maana gani sana?
Unajua, kujua malengo ya mtu ni kazi,
Mhm.
na huwezi kumjaji mtu eti ni sasa leo hii DSS unanicheka mimi kwa kuporomoka kimaisha.
Mhm.
Mimi huyo mtu namuonaga ni mpumbavu sana.
Okay.
Yani mwanaume ambaye anamcheka mwanaume mwenzie kwa kuporomoka kimaisha, mimi namuonaga ni mpumbavu.
Mhm.
Si kwamba namtukana, ila hatumii akili.
Mhm.
Maisha yana formula kubwa sana ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuiona.
Mhm.
Na kila mmoja pesa anavyoipata anajua yeye njia zake.
Mhm.
Lakini ukisema eti huyu hana malengo, hana malengo kama yangu.
Aha. Okay.
Yani mtu anasema yani huyu angekuwa na malengo kama yangu angekuwa amefika mbali. Sasa unamaanisha kwamba yule hana akili.
Mhm. Mhm.
Ila wewe ndo akili zako zipo, kwa sababu unaokota tu 200 200, kila mmoja na malengo.
Okay.
Unafikiri kuna mtu ambaye anapenda kuishi kwenye nyumba ya kupanga?
Mm.
Nani? Sema tu ni hela zinakuwa hazijampitia.
Okay.
Lakini wote tuna malengo.
Okay.
Na wote tunatamani tuje kuwa na maisha ambayo ni nyoofu, yamekaa vizuri.
Ah, na sawa. Leo ukakutana na mtu ambaye analalamika kwamba maisha magumu, neno lako wewe la kumwambia ni nini?
Wengine ni kweli tunalalamika maisha magumu wakati tukiwa tumekaa.
Okay.
Yaani hatujishughulishi na kitu chochote. Lakini maisha ni mepesi sana.
Mhm.
Hata ukiwa unapata 200 200, rizika na kile ambacho unachokipata, kwa sababu ndio riziki yako Mungu amekupangia.
Okay. Mhm.
Lakini leo hii ukisema maisha ni magumu alafu umetulia nyumbani tu, na kweli itakuwa magumu.
Okay.
Ushauri wangu, tufanye kazi hata biashara ndogo ndogo,
Okay.
ili ziweze kututoa tu sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Mhm.
Lakini tukikaa tutaona kweli maisha magumu. Kwa nitamwambia, nitampa ushauri kwamba tu anatakiwa afanye kazi.
Okay. 2020 tunaitafuta hivi, yani tuko nayo spidi kubwa kweli kweli. Utakuwa na mipango ambayo umeipanga kwamba ungetamani mwaka 2020 ufanye, iwe ni filamu, iwe ni masuala yako tu mengine ya kawaida, lakini umetamani mwakani mimi ningefanya filamu, mwaka huu nimekosea hapa, mwakani natamani kufanya kitu fulani, ikiwa ndo tunaelekea kumaliza maliza. Umepanga kutengeneza filamu ngapi na kuachia kazi ngapi kwa mwakani? Na je, umeshaandaa bajeti kabisa ya kufanya hiyo kazi?
Plani ya mwakani ya kwanza kabisa nilikuwa nataka nifungue chuo.
Mhm.
Si chuo, lakini niseme ni kama branch hivi ambayo inaweza ikawa na chumba kama hiki
Mm.
Okay.
Kidogo tu ambacho wanaweza kukaa watu kuanzia 15 20. Ndio plani ambayo ninayo mpaka sasa, na baadhi ya vikorokoro nishaanza kuviarrange, kuviweka katika system kwamba ili niweze kufanikisha hilo, na nashukuru Mungu akinipa pumzi litafanikiwa tu kwa sababu ni mipango.
Okay. Na chuo kinakuwa ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya masuala ya sanaa au ni?
Yani kwa sababu mimi nitakuwa na pati ndogo sana pale ya kufundisha, ila kuna nitachukua watu mbalimbali ambao watakuwa wanaweza kuja kuchiti pale, kwa sababu wanafunzi wana mazoea.
Okay. Mm.
Hata kipindi sisi tunasoma tulikuwa ukimzoea mwalimu fulani unamweka kama mjomba wako.
Eh.
Sasa ile hata uelewa wetu unakuwa ni mdogo, lakini leo kaja huyu, kesho akija huyu, kidogo hata ile ada yao inakuwa haiwaumi.
Okay.
Kwa kitakuwa ni chuo cha sanaa, hapo tutakuwa tunafundisha vitu vyote, director, sijui msanii, sijui utunzi wa story, nani, utunzi wa miswada, yani full pale itakuwa.
Hataki kujishughulisha na chochote, yupo tu, yaani hataki kufanya kitu chochote, lakini anasema sana kile ambacho wanafanya wengine, kuona kuwa wanakosea. Huyo mtu unamwonaje?
Huyo hajaonja utamu.
Mhm.
Anatakiwa aonjeshwe utamu.
Okay, sawa.
Shida inakuja tu hajasubutu kufanya.
Mhm.
Na ni watu wengi ambao wapo majumbani, yeye kazi yake akiangalia kazi ya wenzake full kudisi
Mhm. Anakosoa sana.
sana, yani yeye mazuri hayaoni, yani kwake mazuri yani ni giza, yani ila yale mabaya ndio anakuwa kama mwanga.
Mhm. Okay.
Sasa mimi niwashauri tu kama watu tunaweza tukatumia hii sanaa na tukalisha familia zetu na maisha mengine yaendelee.
Okay.
Yeye anaiona ya kawaida, lakini sisi ndio tunapiga hatua.
Okay.
Ushauri wangu, kama na kipaji iwe ni cha kucheza ngoma, kuigiza, sarakasi na nini, kuna watu wanaendesha maisha yao kwa ajili ya kazi hizo.
Okay.
Kwa hiyo afungue kitambaa cheusi ambacho amejifunga usoni ili aweze kuona dunia.
Hawezi kuona dunia. Kuna filamu mshai kuicheza Tunduma ili waingiza kwenye mgogoro sana, mlivutana sana, yaani ilikuwa ni tabu kweli kweli. Ilikuwa inaitwa na Chisitu. Hivi ile story ilishiaga wapi?
Wajua mimi sio mtu wa kusema na wala sio mtu wa kufuatilia, na nafikiri hilo ndio huwaga linanifanya mpaka mambo mengine yanaendelea.
Mhm. Mm.
Unajua, na ningekuwa ni mpigaji sasa ningekuwa na filamu nyingi sana, yani ambazo nimewapiga, nawaambia tu wasanii tuchangishane, sijui tutengeneze, ningekuwa na filamu nyingi sana, ila sinaga roho hiyo.
Mm. Okay. Mhm.
Na namuomba Mungu anisaidie hiyo roho isije ikatokea, kwa sababu itakuja nipotezee uhalisia wangu halisi.
Kwa tukubaliane kwamba director wa ile movie alitupiga au aliwapiga?
Alitupiga.
Hebu ifafanue vizuri,
Unajua
kupigwa kwake kukoje? Yaani alipigaje pigaje?
mimi ninapotaka kuandaa kazi, nikija nikiomba crew, alafu nikaahidi vitu vingi sana, alafu nisipovitekeleza, hapo tayari kuna uhuni ambao unakuwa tayari umeshaingia ndani yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Na ukishaingiza uhuni, leo tutakuamini, kesho je? Kesho yako inakuwaje yani? Leo saa umefanikiwa, kesho yako inakuwaje?
Mhm. Mm.
Unatengeneza kesho yako ambayo itakuwa ni yenye maneno na majungu na watu kutokukuamini, ingawa una uwezo.
Na Tunduma, kwa nini tunapata watu ambao wanakuwa ni wapigaji sana? Shida ni kwamba wanatuona ni washamba au ni watu ambao tunazibuka na masuala ya sanaa, kwa sababu sio hiyo tu. Kuna filamu ambayo mwe kuitengeneza pia hapa kwa mchungaji hapa kanisani.
Ndio.
Ile filamu nayo hatukuelewaga iliendaje, lakini kuna watu wengi wengi hapa. Kwa nini Tunduma upigaji wa au wasanii imekuwa ni kitu rahisi? Mtu anaweza kaleta project hapa, jamani tufanye hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku ile project ya muioni ikitoka, lakini kama mtakuja kuiona imetoka, itakuwa imeenda sehemu nyingine na yeye atakuwa amejipatia kipato.
Sehemu nyingine. Mimi nafikiri watu hao wamekosa elimu.
Au tuseme tumekosa elimu.
Aha.
Kwa nini nasema tumekosa elimu? Sijai kuona mtu ambaye ametoka Mbeya afu akaja Tunduma hapa akapiga.
Aha.
Ila wengi wao ni watu ambao wanatoka mjini Dar es Salaam.
Okay.
Kwa kuwa na imani yetu sisi sasa kwamba mtu aliyetoka Dar anajua vitu vingi sana kuliko sisi.
Okay.
Na ndio maana akifika hapa tunampa nafasi kubwa sana.
Yani mpaka ndo, yani okay, kumbe sisi ndo tunaosababisha tupigwe.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu unamkaribisha sebleni hadi chumbani. Lakini bila kujua chumbani ni sehemu ambayo unatakiwa uingie wewe na mke wako.
Naam.
Lakini yeye unamruhusu mpaka kwenda kule. So akimkuta shemeji anavaa utamlaumu?
Mm.
Inakuwa shida hiyo.
Okay.
Kwa hiyo upigaji unabaki ukiwa uko pale pale. Light kama tukiwapa nafasi ya sebleni tu, sidhani kama upigaji utakuwepo.
Mm. Na kwa nini watu wanaotoka Dar es Salaam mnawapa nafasi kubwa sana? Akifika hapa atakwambia anataka kulala sehemu nzuri, atakwambia anataka apate mwanamke. Imekuwa changamoto hiyo sana. Yaani mpaka kuna mwingine akifika tu anaambia bwana, hebu nitafutie basi mwanamke hapa, mimi siwezi kulala peke yangu, wakati anajua ametoka Dar es Salaam amekuja hapa. Na ni hawa watu ni watu ambao ni masuperstar. Hii una neno gani la kuambia hao wasanii ambao wako kwetu hapa?
Inapaswa tubadilike tu.
Okay.
Tofauti ya tulipo na Dar es Salaam ni ndogo sana.
Okay.
Kwa kuwa kule kuna watu wengi na kuna vitu vingi, labda ndio tofauti. Lakini watu ni wale wale tu.
Mm.
Kwa kama mtu anakuja hapa anataka maisha fulani ambayo wewe huyawezi kuyafanya na unayafanya, ina maana umeforce.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tubadilike tu kwamba kilichomleta ni nini? Si kazi.
Eh.
Afanye kazi yake, arudi huko ambako amekuzoea.
Mm-hmm.
Na ndio maana heshima inakuwa inapungua. Tunaonekana sisi wasanii wote ni wauniuni tu wa kubabaisha kwa ajili ya watu wawili au mmoja.
Okay, sawa. Asante kwa muda wako na nashukuru sana. Karibu tena wakati mwingine ambao tutakuja kupiga story na nashukuru kwa sababu najua yule mpenzi mtazamaji wa DSS TV ambaye anaitazama DSS sasa amepata kitu kutoka kwako.
Sawa sawa.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, ulikuwa nami Sadik Sanga, nyuma ya kamera ulikuwa na Mr. Tito Barama. Na niseme tu karibu sana kwenye mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Tutakuwa tunakuletea kwa wiki zaidi ya mara tatu mara nne mfululizo. Tunataka wewe ambaye unatazama DSS TV ujifunze kitu na upate kitu kwenye hizi interview zetu. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine.